Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, sasa naomba swali langu namba 459 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. TBC imekamilisha ujenzi wa mitambo ya redio masafa ya FM katika visiwa vya Unguja na Pemba. Upande wa Unguja na Pemba, mitambo ya TBC Taifa na Bongo FM imefungwa katika minara ya ZBC na inapatikana kwa masafa ya 87.7 MHz TBC Taifa na 89.7 MHz Bongo FM. Matangazo ya TBC kwa Pemba yanapatikana katika maeneo yote ikiwemo Micheweni, Mchanga wa Kware, Ziwani, Mzambarauni, Wete, Konde, Kongamasha, Wingwi, Mchanga Mdogo, Pemba Airport, Kichuguu, Kichunjuu, Bandari ya Mkoani na kadhalika. Aidha, TBC itafanya utafiti kuona kama bado kuna eneo lina changamoto kuweza kutatua mapema iwezekanavyo.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kiukweli bado kuna changamoto juu ya usikivu wa radio TBC. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini utapeleka timu ya wataalamu kwenda kufanya utafiti juu ya usikivu wa radio hiyo? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umesema umekamilisha kujenga mtambo wa masafa ya radio ya FM, sasa ni lini mitambo hii itaanza kufanya kazi katika visiwa vya Unguja na Pemba ili wananchi wa visiwa hivyo waweze kusikia redio ya taifa ya TBC? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Omar Kombo kama ifuatavyo. Bado kuna changamoto. Mheshimiwa Mbunge, mimi nakupongeza kwa sababu unafuatilia sana na nikuhakikishie. Naomba kutumia bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kuwaagiza wataalamu wetu kwenda mara moja kuona kwamba kwa nini baadhi ya maeneo masafa hayajafika. Na lini itaanza kufanya hii mitambo? Mheshimiwa Mbunge, mitambo imeshaanza kufanya kazi. Hapa cha kufanya ni kama hivi, wataalamu waende kuona changamoto iko wapi ili maeneo ambayo hayajapata huduma yaweze kupata huduma.